Mkuu wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, Mboni Mhita, amesema taarifa za ajali ya ndege iliyoripotiwa kutokea wilayani Kahama sio ajali ya kweli bali ni majaribio ya kupima utayari wa kuokoa pindi ajali za ndege zinapotokea, ambapo kiuhalisia hakuna vifo vilivyojitokeza wala majeruhi. Amesema zoezi hilo linaratibiwa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania na kwamba hufanyika kila baada ya miaka 2 na leo ni zamu ya kiwanja cha ndege cha Kahama. Tumezungumza na mkuu wa wilaya ya Kahama na hii ndio sauti yake akielezea kuhusiana na hilo. Mimi ni Bakari Chijumba.
Nashukuru. Zoezi la leo tulipokea taarifa ya ajali ya ndege na tukafika eneo la tukio, lakini tukaja kutambua kwamba ni zoezi la mamlaka ya viwanja vya ndege ambavyo huwa wanafanya kila baada ya miaka 2 kuweza kujievaluate na kujipima utayari wa kuokoa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huwa wana rotate kwenye viwanja ambavyo tunavyo nchini, na safari hii ilikuwa ni Kahama. Kwa kweli walifanya hilo zoezi kwa usiri mkubwa sana, kwa sababu wote tukifika hapa walianza kwanza kufika manesi, madaktari pamoja na magari ya kuokoa, lakini pia wakafika wenzetu wa jeshi la akiba. Baada ya muda kidogo ukaingia jeshi la polisi na zimamoto walifika na wenyewe mapema. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya nitumie fursa hii sasa kuwashukuru sana kwa kweli vyombo vyote ambavyo viko kwenye wilaya ya Kahama kwa utayari, kwa sababu kama walikuwa wanafanya evaluation imenisaidia pia mimi kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo majeshi ya uokoaji lakini pia na wenzetu kwenye sekta ya afya na wadau mbalimbali wana utayari. Sasa na mimi nimefika eneo la tukio, nimepata taarifa kwamba ilikuwa ni zoezi la kujipima uokoaji wa viwanja vya ndege iwapo inatokea dharura ya aina yoyote ya ajali. Unapofanya mazoezi haya lazima wawe na taarifa kamili sasa ambayo inahusika na zoezi zima. Hawawezi kutoa taarifa nusu kwamba labda kumetokea hitilafu ya ndege imefanya kutua kwa dharura. Kwa hiyo lazima kutakuwa kama kuna majeruhi, kama kuna vifo, kama kuna wengine ambao hawajapata majeruhi kabisa, lakini ili zoezi liweze kwenda sawia lazima waweke worst case scenario. Yaani ikitokea dharura ya hali ya juu sasa kwamba imetokea ajali ya ndege, tuna vifo na majeruhi, je, hawa wenzetu wa wilaya husika na kiwanja hiki cha ndege wana utayari gani wa kuokoa hawa majeruhi, lakini wana utaratibu gani wa kuweza kusema wanachukua miili hii na kuhifadhi, lakini jinsi ya ambavyo wilaya kama wilaya kupitia vyombo vyake ambavyo wameweza kulichukulia hilo janga na jinsi ambavyo walivyokuwa na utayari. Kwa hiyo sisi tulipokea taarifa, mimi nimepokea taarifa kwamba imetokea ajali na kuna abiria 42. Katika hawa 42, taarifa ya awali ilikuwa inasema waliofariki walikuwa 10, majeruhi 23 na survivor 9. Ndivyo ambavyo wote tulipokea taarifa kwa utayari. Kwa hiyo tukasema tukimbie eneo la tukio kuweza sasa kuona jinsi gani ambavyo tutawaokoa hawa majeruhi 23, lakini wasaidia hawa survivor 9 na kuweza kuona tunafanya utaratibu wa kuhifadhi miili ya hao 10 ambao tulipokea taarifa kwamba wamefariki. Ni kamati ya mamlaka ya viwanja vya ndege ambavyo inakaa na inakuwa na watu wake husika ambao kila mmoja na nafasi yake katika hili zoezi. Kwa hiyo kiuhalisia hakuna vifo ambavyo vimetokea. Kiuhalisia hakuna majeruhi ambayo yametokea. Kwa hiyo sio kwamba labda kwenye zoezi la uokoaji kuna vifo ambavyo vimetokea, hapana. Kwa kuwa ni taarifa ambayo wanaitoa ili kuona wilaya husika yenye kiwanja cha ndege husika wana utayari gani wa mapokeo ya taarifa na namna ya kuokoa. Tuseme ingekuwa sasa kwamba imetokea ajali ya abiria 42, tuseme tuna vifo 10, tuna majeruhi 23 na survivors wa 9. Kwa ni taarifa ambayo inakuja kama ziada ya taarifa ya ajali. Sasa lazima waiwekee particulars kwamba ndege fulani, kwa sababu mfano mimi kama mkuu wa wilaya nilipokea simu, nilianza kuuliza ni ndege ya aina gani, airline gani, natoka wapi, ina abiria wangapi? Yaani nilipopokea tu simu automatically kuna taarifa za haraka ambazo nilikuwa nahitaji kuwa nazo.
Lazima wawe nayo kamati hiyo ya kujievaluate ili sasa unapokutana, unapotoa taarifa, maswali kama yanajitokeza. Lakini kwa lugha nyepesi na ya haraka, ni mamlaka husika ya viwanja vya ndege ambayo ndio inashughulika na masuala ya ndege na viwanja vyake kujiona na kujitathmini na kujipima utayari wao ikitokea siku inatokea dharura kama hiyo. Unajua ajali za ndege ni chache, hazitokei mara kwa mara. Sasa bila kuchukua mazoezi, naweza nikasema ni mazoezi. Bila kuchukua mazoezi, hatuombei, lakini siku inaweza ikatokea janga, watu wakawa ni kweli wako kwenye mamlaka hizo, lakini hawajawahi kukutana na dharura namna hiyo. Tuna hospitali ya wilaya, tuna hospitali za halmashauri. Wamezoea wao tuseme kupokea wagonjwa pale hospitali. Leo inatokea dharura ambayo inabidi sasa watoke eneo la tukio kwenda uwanja wa ndege kuanza kuokoa. Lazima ni vitu hivyo vya kuvifanyia mazoezi.